Ni gonjwa baya sana ikiwa mtu ataliendekeza katika maisha yake. Tena ubaya wake, yunsihi linsan, ghafla humsahaulisha mtu anil muhimma, kutokana na mambo ya muhimu kwake. Yaani mtu akiwa na ghafla, ameghafilika, anajisahau, mtu hajali chochote katika mema na kheri, mtu huyu hakika atasahau, jambo hili litamsahaulisha yale mambo ya muhimu ambayo khulika min ajli, ameumbwa kwa ajili ya mambo hayo. Tumeumbwa sisi kwa ajili ya nini? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na wanadamu isipokuwa nimewaumba ili waniabudu. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada ya Allah tabaraka wa taala. Mtu ambaye ameghafilika hili jambo hatoliona. Mtu ambaye ameghafilika, ambaye hajali mambo ya kheri, huyu mtu bila shaka atasahau kwamba yeye yupo hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini yupo duniani kwa ajili ya kuimarisha ardhi. Ametawalishwa, amewekwa katika dunia hii kama yeye ni khalifa, kiongozi. Jambo hili atalisahau kwa kuwa tu huyo mtu ana ghafla, ameghafilika, hajali katika mambo ya kheri.